Hot GB, mtaachana tu, mtaachana tu. Hii ni kauli ambayo watu wengi tunaisikia. Watu wawili katika mahusiano wakiwepo, kuna watu watasema mtaachana tu, yaani siku hilo penzi lenu litaisha. Tukiwa kama vijana, mahusiano hayaepukiki. Please, hii kauli ya mtaachana tu tunaiepukaje? Hebu tutazame. Mimi naomba tupitie njia tano nimekuja nazo leo za kuzuia mahusiano yetu yasivunjike. Unafikia mtu kijana mpaka umri kama huu tuliokuwa nao ashapitia mahusiano zaidi ya 6. Hii hali inatisha. Hebu tuziangalie sababu wakati huo tunatafuta solution ya kuzuia haya mahusiano yasivunjike. Kauli ya mtaachana tu iishie hapa. Ya kwanza ni kukubali kubadilika kitabia. Jamani, ili kuzuia mahusiano yako yaendelee, basi kubali kubadilika kitabia. Tunapokutana in relation, side A na side B wanapokutana, huyu anakuja na tabia zake na huyu anakuja na tabia zake. Sasa tunapokuungana zilisha zile tabia, inabidi tupate tabia hiyo moja. Ikishindikana kupata tabia moja, basi mmoja akope na tabia za mwenzie. Kwa nini unaambiwa uache kitu fulani huachi? Tabia za ulevi, labda uvutaji, kulala mapema, tabia fulani hivi ambazo unatakiwa uzibadilike. Please, mpenzi wako anapokuambia tabia fulani badilika, basi kama ni mbaya, please badilika. Hiyo itasaidia mapenzi yetu kuyaokoa. Kauli ya mtaachana tu itakuwa imekoma hapo. Tip namba 2, kuna hili swala la wivu. Wivu katika mapenzi ya kweli haliepukiki, lakini tunaweza kulicontrol. Please control your wivu. Huo wivu jamani, control. Wivu ukizidi inakuwa chuki tena, inakuwa ukorofi huo. Hebu sawa kumjali, unamjulia kila saa hali na mambo kama hayo, ila usizidishe wivu. Wivu ukizidi unatoa ule upeo wa kiakili unapungua kabisa, unakuwa hauthink mbali. Wivu unasababisha watu hadi wanapiga, wanatukana, wana nini, na bado wataendelea kuwa kwenye mahusiano. Huo ni wivu. Wivu ukizidi unakuwa ukorofi. Please tujaribu kucontrol zile hisia zetu za wivu. Tip namba 3, ili tuyaokoe mahusiano yetu, please tusameheane. Tumekutana side A na side B, kila mtu ana tabia zake. Kuna kumess, kuchepuka, kufanya nini. Sisi hasa kwa upande wa dada wanatongozwa na watu wengi sana. Please msamehe. Na kuna mambo mengine hawezi kukwambia. Tuna siri nyingi. Unaweza ukajua kuijua siri yangu mimi baada ya miezi 3 6 sikukwambia. Najua sikukwambia kwa sababu gani. Ninapokuambia please forgive. Samehe. Tusameheane. Hata kuna makosa yanatokea ndani ya mahusiano. Tusameheane. Utadate na wangapi? Kuna msemo unasema hivi, bora kusamehe mara 10 kuliko kutembea na wengine 10. Hiyo tip namba 3. Tip namba 4, please punguza matarajio makubwa. High expectation. Unajua watu wanapoingia kwenye mahusiano, kila mtu ana expectation zake. Huyu ana expect nikiingia kwenye mahusiano haya nitapata hiki na hiki na hiki na hiki. Nikiwa kwenye mahusiano haya nitakuwa hiki na hiki na hiki. Jamani, kuna wengine hawawezi kumpeleka mtu out. Kuna wengine hawapendi kupelekwa out. Sasa utahisi hakupendi kisa hakupeleki au hupelekwi. Kumbe sio lifestyle yake. High expectation. Tuna expect vitu ambavyo havipo. Na expectation hii nyingi hutokea kutokana na nini? Na kujicompare. Huh? Unacompare mahusiano yako yaliyopita na haya, au unacompare mahusiano yako na ya watu wako wa karibu, marafiki na vitu kama hivyo. Hii haitakiwi. Lower your expectation katika mahusiano. Just umekubali kumpokea mwenzio naye amekupokea, basi. Just kuna zile basic needs za mapenzi. Haya mengine ni extra jamani. Hizo expectations zingine zinaharibu mahusiano. Ukiweka expectation kubwa ndio hivyo, rahisi ya kupenda. Mahusiano mwisho wa siku atafanyaje? Atavunjika bana. Tip ya mwisho hii naipendaga sana na nafikiri kwa sababu labda inani-involve au niwahi kuisikia kwa watu wengi. Support your partner. Vitu ambavyo vinagonganisha mapenzi mengi yanavunjika kwa vijana sisi hot boys and girls ni mambo ya ndoto. Dreams. I have my dream. You have your dream. Let support me, I support you. Then we live together. Nje ya hapo mahusiano yatavunjika. Kama humsupport mpenzi wako katika ile Kitu anachokitaka. Kama umsupport tu nini nini, umpeleke wapi wapi anapotaka yeye, means unamweka mbali na ndoto zake. Kwa hiyo unamweka mbali na maisha. Kumbuka ndoto za mtu ndio maisha. Ukiishi nje ya ndoto, umeishi nje ya maisha. Utaishi maisha ambayo huyafurahii. Support your partner. Kama ni mchoraji, msifie. Kama ni mchezaji, kama ni nini, anapenda umodo mpenzi wako, anapenda nini, support please. Najua kusupport itakuwa ngumu kwa sababu sometimes kuna mpenzi wako mwingine ana expect, ana ndoto zake ambazo zitakamilika miaka 5 4. Ukimwangalia hivi unaona tutaweza kweli? Kwa nini ishindikane? Please support. No matter what, you support your partner to keep that relation alive. Hii ni Hot GB, Hot Girls and Boys. Niambie tip ipi imekukaa kichwani na ipi labda tumeiacha. Mimi ni Bully Chandy, boom boom boom.